Karibu mtu wangu wa nguvu katika chaneli yako pendwa Magambo TV. Usisahau kusubscribe chaneli hii. Hapa kama unavyoona kwenye chaneli hii ni mazoezi ya klabu ya Yanga wakijiandaa na mchezo wa dhidi ya Polisi Tanzania utakaochezwa kesho. Katika maandalizi haya unaona wachezaji wa Yanga wakijifunza mazoezi mbalimbali, jinsi ya kufunga na mazoezi ya kuandaa mashambulizi ambayo ilikuwa ni changamoto kwa klabu ya Yanga kwa siku hizi za karibuni. Lakini kocha wa Yanga Cedric Kaze amesema kwamba kwa mazoezi haya anayofanya ataangalia ni wachezaji gani atawatumia kwa mechi ya kesho, ikiwa ni kwamba ni wachezaji ambao wataendana na formation yake ambayo ni mpira wa pasi nyingi. Na pia amesema kwamba lazima kwa formation anayoicheza lazima achague wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kumiliki mpira, yaani akiwa na mpira mchezaji anakuwa anajiamini, sio kubutua tu. Kwa hiyo kwa maelezo ya kocha wa Yanga kwamba kwa formation yake anahitaji wachezaji ambao wako tayari na kuendana na falsafa yake. Ukiangalia wapo wachezaji mbalimbali ambao kwa uelewa wangu naona wanaweza wakaisaidia Yanga katika falsafa ya mwalimu. Lakini kwa hayo pia ukiangalia kesho watamkosa mchezaji Carlinhos ambaye ni majeruhi. Lakini wachezaji ambao naona wanaweza wakapewa nafasi kubwa ya kuanza kwenye mchezo wa kesho kutokana na falsafa ya mwalimu, wa kwanza kabisa ni Haruna Niyonzima ambaye namuona kabisa anaweza kaanza moja kwa moja kwenye kikosi hicho cha Yanga kwenye mchezo wa kesho. Mwingine ambaye naona anaweza kuanza kwenye mchezo wa kesho kutokana na falsafa ya mwalimu na maelezo yake aliyosema kwamba wachezaji gani anaohitaji kutokana na mchezo wa kesho ni Faisal Salum ambaye naona akiwa na mpira mguuni anajiamini na anaweza akapiga pasi akaomba tena akafungua tena na tena. Lakini mchezaji mwingine ambaye naona anaweza akaanza kwenye mchezo wa kesho ni winga Tuisila Kisinda ambaye naona moja kwa moja kutokana na mawinga waliopo Yanga anaweza akaanza moja kwa moja. Ukiachana na huyo, pia mchezaji mwingine ambaye anaweza kuona kwa asilimia kubwa anaweza kuanza kwenye mchezo wa kesho ni Faridi Musa, japo wengi hawajaona uwezo wake ambao tuliwahi kuuzoea mwanzoni. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia anaona anaweza akaanza kwenye mchezo wa kesho. Lakini isitoshe kwamba pia kocha wa Yanga amesema kwamba kwa wachezaji wanaotaka kuwatumia ni wale ambao wako tayari kwa ajili ya mchezo, kwa sababu yeye anachotaka ni matokeo na mpira safi, sio tu mpira safi bila matokeo. Na ametahadharisha kwamba kuna mastaa ambao wanaweza kukosekana kutokana na kile yeye anachohitaji. Kwa hiyo amesema kwamba usije ukaona mchezaji wako fulani yuko nje ukasema mbona mchezaji fulani hakuchezeshwa, ila anachotaka ni wale wachezaji ambao wataendana na falsafa yake na wako tayari kucheza kwa mchezo ya kesho na michezo mingine ijayo. Lakini pia ukiangalia kwa wachezaji waliopo pale, kwa mimi ninavyoona, kwa safu ya beki inaweza ikabaki vile vile kutokana na uwezo walioonyesha safu ya beki kwenye mechi 5 zilizopita. Lakini pia naweza nikaona mabadiliko makubwa ya wachezaji kwenye mchezo wa kesho. Mtu ambaye pia anaonelea anaweza akaanza moja kwa moja ni Deus Kaseke ambaye namuona kwamba kocha anaweza akamwamini akampa nafasi kwenye mchezo wa kesho kutokana na uwezo wake. Lakini kwenye mazoezi wanaoonyesha Yanga pia mastreka hao ambao mwalimu aliwaongelea juzi kwamba ni mastreka wazuri, kwamba wana uwezo wa kufunga, ambaye namuongelea hapa ni Yakubu na mwenzake, kwamba wanaweza kufunga, ila mwenzake Sapong wanaweza kufunga, ila tu kwa formation ambayo mwalimu wa zamani alikuwa anaicheza ilikuwa ni vigumu kwa wachezaji hao kupata nafasi rahisi za kufunga, kwamba ilikuwa wanapata wakati mgumu sana kwa nafasi ambazo zinatengenezwa kutokana na jinsi timu ilivyokuwa inacheza. Lakini yeye ameahidi kwamba watafunga sana kutokana na timu anavyoiandaa yeye na jinsi gani timu itaenda kucheza, kwa sababu nafasi nyingi zitatengenezwa na zitawafanya wao wang'are na kufunga magoli mengi. Na ikumbuke kwamba wachezaji hao walikotoka walikuwa wamefanya makubwa. Ukiangalia Sapong alikuwa mfungaji bora kwenye ligi ya nchi aliyotoka. Lakini ikumbuke pia Yakubu tunajua uwezo wake kwa sababu alishakuja na Simba, alishakuja na timu yake ya Santeko toka kwenye mchezo wa Simba Day. Ukiangalia uwezo wake ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ni jinsi gani tu mwalimu ataenda kuwatumia.
Lakini kwa jinsi mwalimu Cedric Kaze alivyoahidi, inawezekana timu itaenda kufanya vizuri na wataenda kung'ara. Natarajia mchezo mzuri siku ya kesho ambao ni mchezo utakao kuwa wa kwanza kwa Cedric Kaze, na tutaona ni mpira gani atakuja kuucheza kutokana na timu yake mpya alionayo. Lakini pia ikumbuke kwamba Yanga wamehamishiwa uwanja wa Uhuru kutokana na uwanja wa Taifa kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo mchezo utachezwa saa 10 kwenye uwanja wa Uhuru pale ambapo utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Cedric Kaze. Je, ni mbinu gani atazitumia katika mchezo huo wa Polisi Tanzania ikiwa kwa mwaka jana, kwa msimu uliopita Yanga ilishindwa kupata matokeo dhidi ya Polisi Tanzania kwenye michezo yake miwili wakiambulia sare. Je, Cedric Kaze ataweza mchezo wa Polisi Tanzania hiyo kesho? Macho na masikio yetu ni kesho kwenye mchezo huo wa Polisi Tanzania dhidi ya Yanga. Lakini na pia macho na masikio yetu tutaweka kuona ni jinsi gani kocha mpya wa Yanga Cedric Kaze ataingia kwenye mchezo huo na wachezaji gani. Lakini kwa wachezaji ambao naona ataenda nao ni wale ambao wana uwezo wa kumiliki mpira na uwezo wa kupiga pasi fupi fupi, sio ndefu kama ilivyokuwa mwanzoni. Pasi zote ndefu zilikuwa zikipigwa kwa Sarpong. Pasi ndefu yeye sio mpira wake kwa anavyoeleza. Yeye anataka mpira wa kufurahisha na mpira timu inatoka chini inatengeneza mashambulizi na kufika kwenye eneo la adui. Huo ni falsafa ambayo ukiangalia hata Barcelona ndio ilivyokuwa inacheza, na hata yeye ameahidi kwamba timu ya Barcelona ilikuwa inafundishwa na makocha wengi kwenye academy kama alivyokuwa yeye yuko nani. Kwa hiyo alisema kwamba kwa wachezaji alionao ni wachezaji wazuri ambao anaona kwa falsafa yake pia ataweza kuwini na kufanya Yanga ing'are kwa msimu huu. Ni hayo tu, niwatakie siku njema na tutarajie mchezo mzuri siku ya kesho. Kwa kumalizia, gusa linki hapo kusubscribe channel hii na gusa alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zote za michezo.